Vipi wadau, mimi naitwa Jiji, hapa niko NICETUNE STUDIOS ambapo tuko na one of our own ambaye ni anaitwa aje huyu?
Magaro Parachute.
Magaro Parachuti.
Yeah.
Magaro Parachuti ndio nani?
Huyu ni msanii.
Aha.
Yeah.
Msanii wa nyimbo gani?
Mimi napiga bongo flavor.
Bongo Flava.
Yeah.
Ni nini ilifanya ukaingia mambo ya Bongo Flava badala ya kuingia kwa Mungu?
Huo kipaji changu yani kinasema hivyo.
Ya, kipaji chako kiko pande ya Bongo Flava.
Yeah. Pande wa bongo flavor, yeah.
Haya, inaonekana siku hizi unachafua kuchafua mitandao huko.
Yeah, unyama sana.
Na kuna hii the latest song umetuandalia. Unaweza tuchapia the freestyle?
Yeah. Nina na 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 ninakuja na mia kwa Ghana, wakishuka nami ninapanda milima na mabonde nami nitafika, hata kwa ngumi na vita kiki nazicheza kwa
Wow, wow, wow. Very nice song.
yeah.
Hiyo song inasikika ni song nzuri sana. Keep up going.
Na usini.
Na unasemaje kuhusu usanii wako umekuwaje?
Usanii ni kupambana. Usanii ni kupambana na usi give up. Toa ngoma leo, haina namba, toa ingine, toa ingine, watapenda. Kuna moja tu hapo watapenda.
Ulianza muziki wako lini?
Mziki wangu mimi sina muda mrefu sana vile, niko kama na miaka 2 hivi.
Aha.
Yeah.
Na hizo miaka 2 kuna zile benefits ama malipo?
Yeah, wajua Waswahili wanasema unavuna ulichokipanda. So sai bado ndo tunapanda, hatujafikia wakati wa mavuno.
Okay.
Yeah.
So mavuno bado.
Mavuno bado, lakini tunatarajia, tuko mbioni sasa hivi. Yeah.
Uko bioni.
Yeah.
Okay. Na kuna hii story nimesikia wasee wakisema Magaro sijui Magaro sijui mambo ya makeup nini. Hao ma vixen unatumia vipi hao?
Mavixen wangu mbona wako makini?
Lakini mbona nasikia wasee wanalalamika wanasema oh sijui haziambatani. Vipi wewe?
Hizo ni stori zao hizo. Wajua mti wenye matunda lazima upigwe mawe bro.
Yeah.
Yeah, lazima upigwe mawe. Kwa hivyo hao lazima kwenye kitu kizuri lazima utasikia kejeli pale, lazima zikuwe hapo. So hizo ni vitu za kawaida tu hizo.
So hizo kejeli za kawaida.
Hizo ni vitu za kawaida.
Na inaonekana wewe hapana tisho na yoyote yule.
Hakuna. Wewe unafanya kazi vile venye unaweza. Piga kazi mwanangu, mtu yote asikupe eti oh kuna hili kuna hili. Hizo lazima ziongelelewe.
Lazima changamoto zipitie.
Lazima zikuwe.
Na unaimu wapi?
Mimi emu yangu ni kufika mbali. Kufika mbali, huo ndo ndoto zangu na na imani nitafika.
Sasa hivi unatayarisha kufanya collab na msanii yupi Kenya? Yule msanii tunajua kwamba anajulikana. Ni msanii gani ungetaka kufanya collab naye?
Mimi sahi hata tuko na agenda na Willy Paul, tulikuwa tumiti na hatujawahi kumiti, ilikuwa tumiti leo Sunday hapa studio Nice Tune, lakini amesema kuna prika prika zake by next week Sunday tutakutana hapa ndani ya Nice Tune studio.
Aha. Aha. NICETUNE STUDIOS.
Yeah.
Inaonekana Nice Tune ni studio kabisa.
Hii ni studio kubwa bwana, hii ni studio kubwa. Hata kina Rick Ross wenyewe wakifika hapa lazima wafike kwa Nice Tune studio.
Pia watachafua.
Wagotee producer Dan Key hapo, lazima wachafue hapo.
Aha.
Yeah.
Na inaonekana wewe bado hujakaa sana kwa industry ya muziki, sio?
Music mimi sijakaa sana lakini uwezo.
Lakini uko na the clarity voice, sauti yako iko mzuri sana.
Yeah, uwezo niko nao.
Sasa kwa yule msanii ako pale na maybe hana uwezo wa kukanyanga studio, ungempa mawaidha gani ama ungemuinspire kivipi?
Mimi kitu ambacho labda pengine ningempea ushauri ni kwamba apambane na afikie malengo. Bila kupambana hakuna mahali kwenye unaweza fika. Kwa sababu wewe leo ununue gari hapa uweke hapa bila kuisukuma hakuna mahali inaweza enda. So lazima ujitume.
So kujituma ndio muhimu kabisa.
Jituma ndo
Na tuseme kihera, kifedha hana kabisa, utamsaidiaje? Ama atafikia kiwango ipi ndio afike ataingia studio?
apambane kwa sababu sasa hata
Kupambana kivipi? Mpe plan, mpe plan.
apige shughuli kupambana, unapiga shughuli, vibarua huku vimejaa kwa sababu uongo baya. Eti mtu akupee support na hajajua kazi yako iko namna gani.
Kwa muziki wako wewe mmoja unapigiwa na hela ngapi?
Lazima mtu. Mimi mziki wangu unapigiwa na 8,000.
8,000.
8,000 kwa sababu mimi hapa ni member, lakini mziki unapigwa na 15,000.
15,000.
Ya hii
So wewe umesainiwa kwa NICETUNE Studio.
mimi ni member hapa.
Mtu angetaka kuwa member Nice Tune, ni hatua gani atachukua?
Hatua ni kazi zako fanya kuwe memba. Huwezi chukuliwa hivi hivi kama kazi zako mbaya.
Ukiwa hakuna
Uwe sauti, kazi zako. Kwa sababu hata shabiki mwenyewe kukufuatilia kazi zako ni awe ameona kitu pale kwa kazi yako ndio maana kufuatilia, lakini hivyo tu unatoa moja hamna, ingine hamna, ingine hamna. Hivyo hivyo.
Kwa hizo miaka 2 umekuwa kwa uimbaji ama kwa ni changamoto zipi kabisa umeyapitia mpaka uka give up? Ni ipi ile?
Mimi sijaifikia ku give up. Hiyo nayo ni kitu ambacho nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Siwezi ku give up, hiyo nayo hamna. Mimi ni kupambana, kupambana kila kukicha, kazi tu hapa.
Lakini kuna ile kabisa uliona hata kama hautaki ku give up, kuna ile changamoto ulipitia ukaona ai, yenyewe hii nayo imenipita.
Hapo mwanangu, hapo unyama ni mwingi mbona. Hapo ku give up hamna. Mimi nakwambia hamna, ku give up hamna. Shughuli ya. Tunakesha hapa studio sisi kupiga shughuli mbona. Mbona tu give up? Kuna mtu hapa anatamani hiki kipaji au yuko nacho, lakini Mungu hajampa.
Na ni mwanamuziki gani uliona kabisa alikupendeza mpaka ikafikia kiwango ukaona ya kwamba pia mimi nafaa nifanye muziki? Mwanamuziki
Wasanii mbona wako wengi? Kuna watu wenye ambao nimeona hapa kama Bahati. Bahati ameanza tu juzi mziki na ndo huyo yuko mbali sana saa hii.
Sasa uliona kabisa huyu ndio mwanamuziki kabisa, yaani hata huwezi kaa siku mbili bila kusikiza nyimbo zake.
Mimi mbona hata kwa faili yangu mbona ngoma zake zimejaa hapa. Ya, huyo ndo amenipea hata motivation ya kuingia studio kupiga.
Na nafasi ya ile siku tuseme kama upate nafasi ya kumeet na utamwambiaje?
Mimi nitamwambia bro, kitu ambacho mimi naweza nikamwambia ni kupiga shughuli kwenda mbele, kupiga shughuli kwenda mbele, na kama atakuwa na uwezo pia aweze kunipa support pia, nami pia nifikie malengo, kwa sababu hii kazi sio mchezo na
Umekuwa
mtandao. Ukifika YouTube pale Magaro Parachute, Instagram Magaro Parachute, Mdundo Magaro Parachute, Facebook page Facebook Magaro Parachute, Instagram Magaro Parachute. Platform zote mimi napatikana kama Magaro Parachute.
Magaro Parachuti, Instagram Magaro Parachuti. Magaro hiyo ni kabila gani hiyo? Sifahamu.
Huyu bwana ni mkosti huyo.
Mkosti. Pia Kiswahili chako ni cha Mkosti yule.
Yeah.
Igali kinatamkwa na Watanzania ama uko related na wale?
Yeah. Majirani zetu wale wamekopi Kiswahili kwetu wale. Yeah, wamekosti, yeah.
Ni madugu zetu wale. Okay, sawa sawa, asanti. Na uko umejitayarishaje kufanya mambo ya collab? Msanii yupi yule ungetaka kufanya collab na ama umetayarisha kufanya naye collab?
Yeah, hata leo ilikuwa ni meet na Willy Paulo hapa, lakini vile hajaweza kupata nafasi ya kufika hapa, lakini next week Sunday tutakutana hapa ndani ya NICETUNE Studio na tuachilie kazi. Kazi, ya kazi kwa kazi.
Mnaachilia kazi na Willy Paul.
Hata kesho kuna goma hapo naachilia Chuchuma.
Inaitwa Chuchuma.
Yeah, Chuchuma.
Chapie free chorus.
Yeah.
Tumtayarishe msikizaji.
Pekua pekua. Pekua, pekua, pekua. Pekua, katoto kanavutia balani huko nyuma, sugua mbele na nyuma, umbo na zako tabia, Mungu kakujalia na kwangu unavutia, mimi sitokosa kusifia, au sio?
Wow, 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 wow. Yo, sio kabisa. Hii wimbo iko na ile sauti ya kinyama ile.
Hapo unyama mwingi bro, unyama mwingi.
Kinyama hiyo.
Unyama mwingi hapo bro.
Aya, utaiachilia saa ngapi ile?
Kesho by mida saa 8 8 hapo hiyo ngoma itakuwa ishashuka mitandaoni yote.
Okay.
Yeah.
Nasikia bado utaenda far. In fact kulingana na sauti yako venye unaitwing pale inaonekana iko kabisa.
Yeah, uwezo huko.
Shukrani sana.
Uwezo huko. Thanks.
Thank you, shukrani sana. Ingia pale YouTube, tazama video za msanii wetu. Make sure umemsupport na subscribe yake. Make sure umelike, leave a comment. Na ukifanya hivyo, jamaa atakuwa ameinuka. Shukrani sana.